Baba Levo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha taarifa ambayo ni kama anatoa habari kuhusiana na vitu ambavyo amezungumza na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambavyo yeye kwa mujibu wa chapisho lake ni kwamba amemkataza star wa muziki wa Bongo Flava kuvifanya kwa mwaka 2023 na kuendelea. Kupitia kwenye timeline yake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, Baba Levo amechapisha taarifa ya picha ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Baada ya kuichapisha picha hiyo na ameambatanisha na maneno yafuatayo. Anasema, nilikuwa naongea na Diamond Platnumz akamtagi, nimemkataza vitu 13. Cha kwanza, asimchezee official Zuchu, afunge naye ndoa. Zuchu anampenda sana Diamond, asipomuoa ataumia sana. Then akaweka dash dash dash, akaweka alama ya kuuliza, then akaweka emoji ya ishara ya kuvaa miwani kama asione pia kile ambacho amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kwa mujibu wa star muziki wa Bongo Flava official Baba Levo pia ambaye ni Chao Pro Max kutoka WCB, hapa anajaribu kutujuza ni kama Zuchu amekata tamaa hivi swala la ndoa yake na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa sababu mara kadhaa kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, hususan Diamond kuwa na mwanamke alafu huyo mwanamke akashindwa kufikia naye hatua ya kufunga ndoa na mambo mengine, ni kama limekuwa jambo la kawaida hivi katika maisha yake ya mahusiano. So baada ya ujumbe huo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Zuchu ameamua kumtolea uvivu Baba Levo baada ya kuja kwenye comment section na kuweza kumjibu. Zuchu anasema tunge focus na vitu vingine, then akaweka emoji ya kuficha sura ama kuficha jicho. Hapa Zuchu, ishara ya ujumbe ambao ameuandika ni kama Zuchu amekata tamaa hivi ya ndoa yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Baba Levo amekuja then akareply your comment akasema utaolewa niachie mimi. Huyu ujumbe wa Baba Levo na Zuchu mwenyewe amedondoka kwenye Instagram account ya star wa muziki wa Bongo Flava ama Chawa Pro Max kwa maana ya Baba Levo, na kuonyesha ishara ya majibu katika sehemu ya ujumbe ambao yeye alikuwa ameuchapisha. Sasa Baba Levo bado anaamini kwamba yeye atakuwa ni kiungo kamili au kiungo cha kati zaidi katika kuhakikisha penzi la Diamond pamoja na Zuchu linafika juu zaidi, na ikiwezekana hawa wawili waende hatua ya kuweza kufunga ndoa zaidi na zaidi. So kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kutoa comment tofauti. Kuna wengine ambao wanaamini kwamba ni bora Zuchu afocus na mambo mengine ama vitu vingine, kwa sababu kama Zari the Boss Lady na uzuri wake wote ule alishindwa kuolewa na Diamond Platnumz, iweje yeye Zuchu leo hii afikia hatua ya kuolewa na Diamond Platnumz? So wengi wanaonekana kuzungumza hivyo, lakini Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao pia wanaendelea kutengeneza mazingira ya kuaminisha umma kwamba ataolewa naye tu, yani kwa maana ya Diamond atamuoa Zuchu tu. So kitizama watu wa karibu kutokea WCB, wengi wanaonekana kukubali kwamba Diamond huenda akamuoa Zuchu kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikiripoti. Lakini kuna wengine nje ya WCB wanasema Diamond hawezi kumuoa akikumbuka yametokea kwa kaka yake alipomuoa Zuena kwenye ile wimbo wake mpya. So kama watu wengine wanajaribu kutania hivi. So kuna baadhi ya mashabiki wengine ambao wanamshauri Zuchu kwamba asitafute ndoa kwanza, anapaswa kutafuta amani kwanza, kwa sababu unaweza ukafunga ndoa na usidumu kama hakuna amani ya upendo katika ndoa hiyo. So wamshauri kwanza apatane na mwenzie, wajenge nchi, then mambo mengine ya ndoa huwa yatakuja tu katika mazingira mazuri zaidi. Lakini vipi kuhusiana na swala la kumzalia? So kuna mashabiki wengi ambao wanamshauri Zuchu kwanza aanze kumzalia kwanza star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, then mambo ya ndoa na mambo mengine ya kuolewa ndo yaje. Kama Zari alimzalia na akamwacha, Zuchu ni nani? Na ana hata mimba ya kusingiziwa. Katika muktadha huu ni ngumu sana kuweza kuona akiolewa katika eneo hili. So kuna baadhi ya mashabiki bado wanaonekana kumwambia Zuchu, acha ujinga wewe. Wewe ni nani umpangie mwanaume mwenzie mke ya kuoa? Kwani unadhani hao wengine hawakumpenda hadi wakamzalia watoto? Tena walimpenda bure bila kusaidiwa lolote na Diamond Platnumz. Lakini kumbuka Zuchu, huo upendo wake ni sababu ya msaada aliopewa, support, na anapambania mafanikio yake ili asikatike. Maana anajua akiwa na Diamond Platnumz atanufaika zaidi, By the way, msichana mdogo kawateka akili kisaikolojia. Kweli elimu ni msingi wa ufahamu pia. Lo, by the way, Zuchu inabidi amuoe Diamond na Baba Levo ameahidi kwamba atakuwa miongoni mwa watu ambao watampambania Zuchu kiasi cha kufikia hatua ya kuolewa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Pamoja na ujumbe ambao ameuchapisha Baba Levo pamoja na Zuchu, lakini Zuchu ni kama anaonekana kukatia tamaa hivi ndoa yake na Diamond Platnumz. Kwako ujumbe huu una utafsiri kwa namna gani? Hebu share na mimi kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.